Kwa majira na nyakati. Hatujawahi kukanyaga katika ardhi ya Bukoba kwa ajili ya Injili, lakini ni mara ya kwanza mtumishi wa Mungu anakanyaga. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna kitu maalum kwa ajili ya mtu maalum, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati. Na yeyote ananiangalia wakati huu anaponitazama, ninamsihi kwa jina la Yesu afike pale kwenye viwanja vya Gymkhana akakutane na Mungu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo kwa hali ya kibinadamu hayawezi kusuluhika. Yaani hakuna suluhisho katika hali ya kibinadamu. Kuna mambo ambayo yameshindikana katika hali ya kitabibu, lakini utakapofika pale kwenye viwanja vya Gymkhana, Mungu atakwenda kujitukuza na utaona maisha yako yakibadilika hatua kwenda hatua nyingine. Na pia kutakuwa kuna maombi ya maalum kwa ajili ya toba, kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya ardhi ya Bukoba. Kuna matukio mengi yamekuwa yametokea kama baba alivyotangulia kusema, matukio mengi sana, mengine yanamhitaji Mungu mwenyewe, mengine yanahitaji rehema za Mungu. Kwa hiyo napenda sana niwakaribishe kipekee na ninaamini kabisa Mungu atafanya kitu. Amen.
Kile ambacho Mungu amenipatia wakati naomba kwa habari ya Bukoba, Mungu aliniambia ni rehema na ukombozi wa ardhi, kwa vitu viwili, kwamba tutakuwa na maombi makubwa sana ya rehema, kuomba rehema, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yametokea Bukoba. Mimi nimetokea Mwanza hapa, nimekuwa nikihudumia watu wa Bukoba, karibia robo ya kanisa letu ni watu wanatokea Kagera. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunaona kuna matukio mengi ambayo sio ya kawaida ambayo yanatokea katika mkoa wa Kagera. Tukiangalia mfano mizimu, mkiangalia watu wengi sana wa kanda ya huku Bukoba, wengi sana wanatambika sana, wanaamini kwa habari ya matambiko, kujengea vinyumba si vya babu, si na vitu mbalimbali. Sasa yale matambiko Biblia inasema usio na miungu mingine. Sasa kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokana na kuabudu mizimu. Sasa tutakwenda kufanya maombi ya rehema kwa ajili ya mkoa wa Kagera, toba kwa ajili ya mkoa wa Kagera, na maombi ya kukomboa ardhi, kwa sababu ardhi ndio kila kitu. Nyumba tunajenga kwenye ardhi, mashamba tunalima kwenye ardhi, kila kitu kile, madini yanatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo Kilosa tutakuwa na maombi maalum ya kukomboa ardhi ya Kagera. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu alichoniletea Kagera, rehema kwa ajili ya Kagera na ukombozi wa ardhi. Kwa hiyo watu watarajia mambo makubwa. Sasa kutakuwa, Mungu ameniambia atafanya miujiza mikubwa sana. Wakati nina siku ya jana nikawa nasikia sauti nasema, nenda kawaeleze watu kwamba kuna miujiza mikubwa sana, kuna vilema watatembea, kuna vipofu wataona, viziwi watasikia. Sasa ili watu wengi hawaamini, lakini Mungu anafanya miujiza. Kuna wakati dawa zinashindwa. Mtu anaenda India, wanamtibu India, kashatibiwa, mwingine amevunjika miguu haiponi, kawekewa vyuma, lakini bado haponi. Kwa hiyo ni uponyaji wa imani. Mtu atakayeamini ndio atakayepona, lakini miujiza itakuwa mingi sana. Amina.